Mimi ni @ILemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu kutoka viwanjani ambapo wasiwasi kuhusu uwezekano wa kupigwa marufuku na shirikisho la kimataifa la soka FIFA umetanda juu ya maandalizi ya Kenya kushirikiana kuandaa fainali za kombe la taifa bingwa barani Afrika AFCON mwaka 2027. Rais wa shirikisho la soka humu nchini FKF Hussein Mohamed amesisitiza kuwa nchi bado iko kwenye mkondo sahihi kushirikiana na Tanzania na Uganda kuandaa mashindano hayo. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya michezo, Mohamed alijaribu kutuliza hofu kuhusu utayari wa Kenya licha ya migogoro ya ndani kwa ndani iliyokumba shirikisho hilo, akisema kuwa masharti yaliwekwa muhimu sana na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Jumanne asubuhi, Rais wa FKF Hussein Mohamed alifika mbele ya kamati ya bunge ya michezo na utamaduni ambapo alihojiwa kuhusu utayari wa Kenya kuandaa kwa pamoja AFCON mwaka 2027 huku kukiwa na changamoto zinazoendelea ndani ya shirikisho hilo. Hussein aliwaambia wabunge kuwa maendeleo ya miundombinu yanaendelea kama ilivyopangwa na kwamba rasilimali za kifedha na vifaa muhimu tayari zimepatikana.
Really my responsibility as the president of FKF and as a member of the local organizing committee to also give confidence to all stakeholders that as far as I'm concerned, when it comes, there's the hardware and there's the software of the tournament. When it comes to all, there are certain things that are within our sort of mandate, and there are things that are outside our mandate. I might not have the authority to report on the progress of infrastructure, for example, on a day-to-day, because I don't oversee infrastructure and I'm not responsible for the progress of development of the infrastructure for AFCON.
Kufika kwake kunajiri wakati ambapo mivutano ya ndani ya FKF inaendelea kushika kasi, hali iliyozua hofu mpya kuhusu uwezekano wa kuwekewa vikwazo na FIFA.
Despite your first statement of the legal matters on the river, we respect that. What efforts are you making to reconcile with the other group? Because human beings differ in ideologies.
I am afraid that we might not make significant strides if we keep going back to wrangles and to unnecessary fights. So, dear Chairman, we will ensure as FKF that we put everything in place to ensure welfare of players is taken care of, and that will come after we successfully commercialize.
Kamati ya bunge ilieleza kuwa itaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ndani ya FKF, ikionya kuwa kushindwa kutatua migogoro ya uongozi kunaweza kuhatarisha ndoto ya Kenya ya kuandaa AFCON.
You must endeavor to put your house in order. Otherwise, this committee is coming.
Frederick Mwoki, Darubini Michezo.